Marekani imekukaribisha vizuri sana, lakini wapo washirika wengine wa taifa la Kenya kama Russia na China. Itaichukulia vipi uhusiano wako wa Kenya na ukaribu wako na Marekani?
Sisi wenyewe tunachagua marafiki na marafiki wetu ni wale wako na uhusiano na sisi, na kuwa rafiki wa Marekani haimaanishi kuwa adui ya watu wengine. Urafiki inajengwa kulingana na maslahi na kulingana na interest ya nchi. Vile nimekuja hapa Marekani, tuko na sababu, kwa sababu tuko na biashara tunafanya na nchi ya Marekani. Tuko na AGOA ambaye inatupatia soko ya bidhaa kutoka Kenya. Mwaka uliopita tuliuza milioni 500 dola za Marekani, karibu bilioni 70 za Kenya katika soko hii. Tumezungumza kuhusu kufungua nafasi mpya ya soko kupitia Strategic Trade and Investment Partnership ambayo sasa tunazungumzia na tuna negotiate kati ya Kenya na Marekani. Tumekubaliana na makampuni za hapa vile wataegeza katika taifa letu la Kenya, Google, Mastercard, Microsoft, Intel, na Kenya imepata nafasi ya kuwa nchi ya kwanza katika bara la Africa kuwa ni sehemu ambayo itakuwa na kiwanda ya kutengeneza chips ya teknolojia tukienda mbele. Vile vile tumekuwa nchi ya kwanza, kampuni ya Microsoft ya Marekani, kuegeza katika data center pale Naivasha kutumia geothermal energy ambayo ni investment ya karibu dola bilioni 1 za Marekani. So tumetengeneza uhusiano, kuna yale mambo tunafanya na nchi zingine, lakini kuna yale biashara na uhusiano tuko nayo na Marekani, na uhusiano wa miaka 60 ambayo tumejenga kwa msingi wa demokrasia na uhusiano ambayo ninafaidi nchi ya Kenya na inafaidi Marekani vile.
Unarudi nyumbani Mheshimiwa Rais kwa mbio mbio tu. Umefanikisha malengo yako na umependekeza kwamba mataifa ya Africa yasaidiwe katika kulipa madeni. Umelizungumzia hilo hasa katika mataifa ambayo yanaendelea. Je, ni msaada wa aina gani mnaiomba Marekani?
Vile nimekueleza, tumezungumzia mambo ya madeni na tumezungumza ya kwamba masoko ama financial architecture yenye iko duniani kwa sasa inaegemea upande mmoja na ina ubaguzi kwa nchi zingine, na ndio sababu tumesema tunataka tufanye kazi pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden amekubaliana na sisi ya kwamba International Financial Architecture yenye iko kwa sasa haina usawa, na yeye mwenyewe amekubali ya kwamba ataongoza vile tutakavyoirekebisha, na ameweka pesa za Marekani katika kuhakikisha kwamba World Bank na IMF wako na pesa ambayo wataweza kukopesha nchi zile ambazo ziko katika low income, katika concessional financing ama katika riba ya chini, ndio waweze kumudu mambo ya biashara, mambo ya development yao, kuhakikisha kwamba pesa nyingi inaenda katika elimu, katika biashara, katika matibabu, na sio kulipa madeni ama kugharamia mambo ya mafuriko na drought na mambo yale mengine, kwa sababu hivyo ndivyo inavyoendelea sasa.
Mnachukulia vipi hatua ya Marekani kumchukua Kenya kama mwanachama ama kama mshirika wa NATO?
Asante sana.
Swali la mwisho Rais.
Ni jambo nzuri kwa sababu sasa itatupatia nafasi ya kushirikiana na Marekani katika kutekeleza wajibu wetu katika sehemu ya ulinzi. Tutaweza kujenga jeshi pamoja, tutaweza kutumia vifaa za Marekani kama vile ndege, kama vile vifaa zingine za jeshi, na vile vile tutakuwa na uhusiano ambao utatusaidia kukabiliana na changamoto tuliyoko nayo katika bara letu na hasa katika sehemu yetu ya East Africa. Tuko na shida pale Somalia, tuko na matatizo kule Sudan, na uwezo huo utapatikana kwa sababu sasa tutakuwa na uhusiano wa karibu kati ya jeshi yetu na jeshi ya Marekani.
Shukrani za dhati sana Rais William Ruto kwa kuzungumza na sisi.
Asante, asante sana. Aya, shukrani.
Thank you so much.